Wenyeji wa mkoa wa Njombe wameendelea kukienzi chakula cha asili cha jamii ya mizizi ambacho kinaitwa numbu kwa kuamini kuwa chakula hicho ni sehemu ya tiba. Taarifa zaidi na Emmanuel Kalemba.
Hili ni shamba la mmea jamii ya mizizi ambalo wenyeji wa mkoa wa Njombe wanaita numbu. Zipo numbu za aina hii ambazo hupikwa na kuliwa kama viazi au kupikia ugali, lakini pia zipo za aina hii ambazo huliwa mbichi kwa kutafunwa.
Mizizi ipo aina mbili. Ipo aina ya kutafuna, unaiparata nje, unatoa maganda ya nje, unaosha, unakula. Na mingine inakuwa ni zingine zinakuwa za kuchemsha, ukichemsha unamenya kama kiazi kitamu unakula tu.
Ukichemsha ikiiva tayari umeiva, zimeiva vizuri tu, sisiwe na maji, siwake kafu. Ndio unasonga, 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 unasonga. Ukishasonga ugali ule unakuwa ukafu safi, kama unanywea chai, unanywea chai.
Zao hili limekuwa likienziwa na wenyeji kwa sababu mbalimbali, na kwa sasa biashara ya zao hili imeanza kushamiri kutokana na kuongezeka kwa watumiaji.
Na watu wanahitaji kwa ajili ya matumizi yao nyumbani au kwa ajili ya chakula. Kwa hivyo zikaanza kutafutwa na kuuzwa kwa bei tofauti na mahindi. Kwa hivyo ukaangalia debe la mahindi na debe la numbu hizi ni tofauti. Debe linapouzwa shilingi 5,000, hizi 6,000 na kuendelea.
Na idadi kubwa numbu, ukiona mgonjwa anaumwa akishindwa kula numbu basi ni mtu wa kufa.
Mratibu wa lishe mkoa wa Njombe Betha Nyigu anataja virutubisho vilivyopo katika chakula hiki na kuongeza kuwa ni chakula muhimu hasa kwa nyongeza ya chakula cha watoto.
Tukiacha maji, hivyo virutubishi vingine vilivyopo kwenye numbu, kuna protein, kwa Kiswahili tunasema utomwili. Vile vile kuna kiasi kidogo cha mafuta au fat, na pia kuna wanga, na vile vile kuna virutubishi vya madini kama magnesium, kuna madini chuma au iron, na pia kuna madini ya sodium, kuna phosphorus, pia kuna zinc, kuna calcium na kiasi kikubwa cha potassium.
Kwa siku za hivi karibuni wakulima wamekuwa wakiongeza uzalishaji wa bidhaa hii ambayo hutumika kwa chakula na biashara. Emmanuel Kalemba, Azam News, Njombe.